We play Prisons in Singida. So, and then we have to come back to play another leg, which is the second leg of that Confederations Cup. Therefore, it makes sense why the club would go for an experienced administrator such as Mr. Cassano, who I said has a colorful CV, has rich history in rich background in terms of CAF as a former coordinator, CAF coordinator, as a former employee of the board, league board. That experience will really help Singida Fountain Gate in terms of moving forward. And I think I should give him the second item where he will outline, you know, our in detail where we are in terms of preparation. But as I said, I want to thank you for giving us the support that I saw on the Thursday. And I think even before I came to Tanzania, I saw the support that you were giving Singida, especially that it was playing very well. It was doing well. As you know, I always say, if you're doing well, the journalists will come. If you're not doing well, you'll probably get 5 of them at your press conference. So thank you for supporting us. Mr. Cassano will be taking the mic to outline in detail in terms of the progress around CAF participation. So thank you so much, Mr. Cassano. Welcome, and your colleagues want to know how far preparations and everything in terms of, but maybe you should just greet them and
CEO, as I've been introduced, we can go back to Swahili.
Wewe zungumza Kiswahili tu, haina shida.
Yes. Shukrani CEO. Kama nilivyotambulishwa, nichukue nafasi hii kuishukuru Singida Fountain Gate kwa mapokezi mazuri niliyopata na nimejoin team. Mimi ni mtendaji, kwa hiyo nitaenda direct kwenye utendaji. Kuna mechi ya CAF kesho kutwa tarehe 18 versus JKU preliminary round. Maandalizi yanaenda vizuri. Tumeanza, ni mara yetu ya kwanza kama Singida Fountain Gate kushiriki mashindano ya CAF, lakini tumejaribu kujipanga. Arrangement zote za kuwapokea CAF official zimeshafanyika na tunaanza kuwapokea leo. Kuanzia mechi commissioner ataingia leo na baadaye wataingia waamuzi usiku wa leo. Wapinzani wetu JKU tayari wameshawasili. Wapo. Maandalizi mengine ya uwanja, utaratibu wote wa mchezo yanaendelea vizuri. Media officer atazungumzia upande wa promotion plan ambayo inaanzia hapa, na yeye amejipanga vizuri na idara yake ya habari. Kwa hiyo maandalizi kwa ujumla yako vizuri, kwa maana maandalizi ya kuwapokea CAF officials, kupokea timu mgeni wetu JKU kutoka Zanzibar. Lakini maandalizi ya mechi yenyewe kwa maana uwanja utakaochezewa, taratibu za mchezo kwa maana viingilio na kadhalika. Msemaji wetu atakuja kutaja hapo, ile eneo nimwachie yeye kwa sababu ni mambo ya usemaji. Lakini maandalizi mengine kwa maana huduma za mchezo, mahitaji yote ya CAF kama tunavyojua, mchezo wa CAF inahitaji maandalizi makubwa. Timu tumejiandaa vizuri na tuko tayari. Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya Ijumaa kuisupport timu yao ya Singida Fountain Gate ikiwakilisha taifa katika mashindano hayo. Na kama alivyoongea CEO, mimi nimejoin Singida kwa sababu ya vision iliyopo pale Singida Fountain Gate ya kuwa na klabu bora barani Afrika, sio tu Tanzania lakini barani Afrika. Kwa hiyo ubora wetu tunaanza kuonyesha toka mechi ya kwanza, kuanzia maandalizi, alafu baadaye performance ya timu na kuendelea mbele. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuomba Tanzania watunge mkono, wawe nyuma yetu. Ndio tumeanza safari ya kuitengeneza moja ya klabu bora kabisa barani Afrika, Singida Fountain Gate. Asanteni sana.